Gota gota gota. Gota gota gota.
Vile ilivyonistua ndivyo ni mimi, ni wewe, ni wewe minister wangu.
Unajua huyo ni nani? Unanijua mimi?
Kujua vile nilivyopata habari kwamba uko pale ukanichukua.
Nilikuchukua nikakuleta huko. Huko kwaje?
Ni kweli nimefika huku, ni kuzuri.
Tupeleke kwa yao. Kisha Rais wa Nyika.
Mimi ndio nilianzisha Simba wa Nyika mimi.
Simba wa Nyika na Les wa Nyika ni gani hiyo?
Leso wa Nyika hiyo ilijadigaji yenyewe ikaenda.
Lakini wewe ulianzisha na Simba wa Nyika.
Mimi nilianza na Simba wa Nyika, nilikuwa natoka Uganda, Tororo.
Tuende nikununulie nguo mpya kwanza.
Bana, sitaweza kuafford hivyo vitu.
Mimi ndio nanunua na hela yangu, sio yako.
Ni vizito bana, ushavibeba
Twende hivi. Acha sasa, mimi nataka kuvalisha wewe unanikataa, unanisumbua. Twende huko nikuvalishe nguo mpya ndio utembee kama mimi msafi hivi.
Sasa nikivaa nguo mpya ni kama nimevaa pingu.
Sharp. Hakuna pingu, nguo mpya.
Mambo yote yanafurahia.
Sasa vile nimekupea
Shilingi maua,
tena ya ua.
shilingi maua,
Tena ya ua.
Yes.
Oh.
But we all also have one outreach. So it comes a total of 25.
So this mamas and babas ni wale wenye hawana wazazi, yani relatives completely, ama wengine ni relatives wamewaleta?
Yeah. A few of them have relatives. A few, very few.
The rest.
The rest, we don't have relatives.
And does anybody reach them out?
We have tried to trace their relatives through our social workers, but we have failed to get their people. Yeah.
Okay.
Yes.
So wanakwanga tu hapa.
Yes.
But last time I was here niliingia ile na hii niliingia. So wewe leta hiyo chakula hapa tu tutaekelea.
Salama.
Aha. Gota gota gota. Gota gota gota.
Vile ilivyonistua ndivyo ilivyo.
Unajua huyo ni nani?
Ni mimi, ni wewe, ni wewe minister wangu.
Unanijua mimi?
Kujua vile nilivyopata habari kwamba uko pale ukanichukua.
Nilikuchukua nikakuleta huko. Huko kwaje?
Ni kweli nimefika huku, ni kuzuri, kutegemea na usingizi wetu hatukuota ndoto mbaya. Je, umekuja kunichukua niruhusu nirudi?
Unataka urudi kwa street?
Nataka nirudi pale nilipokuwa.
Kwa street?
Pale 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 uliponichukua.
Hapo kwa hiyo chuo.
Hapo.
Upigwe na baridi na hapo unalala kwa kitanda.
Hapana, yani pale alternative nimeacha kitambulisho cha
Kitambulisho utakupeleka uchukue nyingine.
Nichukue nyingine. Lakini kabla hapo hawajui niko wapi.
Watu wenu?
Pale uliponitoa.
Au machampe wa street? Umewamiss? Ni nani umemiss haswa nimlete?
Yule chief.
Chief?
Yule alinishika kaniinamisha nikakogeza kwa mgongo hivi. Ndio huyo nimemisi sana.
Wenye walikushika kuweka kwa gari.
Ewe.
Unajua kwa unataka utoke wewe.
Sikia nataka nitoke pale, nitaka niripoti, nikisha ripoti ndio niingie niende.
Lakini sasa hizi uko fiti sasa. Kumbe bado tu unadunga kiusanii.
Bado nimedunga vile vile nilivyokuwa.
Hebu tuimbie wimbo moja ndio watu wajue wewe ulikuwa msanii.
Mama watoto tubembelezane, tuyasahau yaliyopita, bahati mbaya. Najua mama watoto wanipenda. Wakae salama.
Hebu imba kwa sauti sasa wasikie. Kuna mtu pale.
Shilingi maua, tena ya ua. Yule mtoto wa miaka 10, 3, 2, 1, hebu mpe shilingi.
Sasa wewe ni msanii ulikuwa unaitwa nani?
William.
Lakini kwa bandi yenu ilikuwa inaitwaje?
Simba wa Nyika.
Wewe ni Simba wa Nyika.
Mimi Simba wa Nyika wa kweli.
Wewe ni Simba yenyewe.
Mimi ndio drummist.
Sasa wewe ndio mwenyewe.
Na wale wangu.
Hapa unalala kwa nyumba.
Wale wangu watu hawajajua niko hapa nalala hapa.
Watu wenu?
Hawajajua.
Sasa ndio hao waambie mahali huko. Waambie mahali huko unalala kwa nyumba na unaishi vizuri.
Nyumba haina namba. Labda mimi nikuoneshe sasa.
Tuambie mahali huko, hapa ni wapi?
Hapa sijapewa jina sawa.
Hapa ni mji wa Huruma.
Wa Huruma.
Nyumba ya wazee.
Ya wazee.
Kwani wewe ni kijana ama wewe ni mzee?
Mimi ni mzee kweli. Kwa kuwa na nywele nyeupe siwezi kukudanganya.
Wewe ni mzee.
Ni kweli.
Na sasa wewe uko kwa nyumba ya wazee na uko fiti ama ni aje?
Ni kwamba kule
Nini tena umeweka kwa shingo?
Utanitoa kama.
Hiyo nini?
Hii.
Hiyo ni mask. Acha nayo.
Hii ni bendera, yani watu tunapenda.
Oh, mask.
Kuweka hivi baada ya tukitoka kunyoa. Yule anayekuuliza kunyoa huwa ana haraka nyingi. Sasa unavaa hiyo.
Unavaa hiyo ndio unyole.
Kunyoa.
Si ukishanyoa unafaa itoe, inakaa vibaya itoe.
Sasa kama hivi naweza kuitoa, lakini yeye atakuuliza hapo
Na nini hiyo kwa kofia umeshikilia?
Hapa hii,
Wekelea pale tupige picha basi.
Hamna kitu hapa.
Hamna kitu. Msanii.
Hii ni sabini.
Oh, fiti. Unataka urudi tu tena kwa street mzee wangu.
Hata hivi sikukuu hivi ilivyoshika.
So unataka urudi kwa street tena?
Nataka nirudi pale. Kwa nini? Hawajui wale watu sikukuu niko wapi.
Sasa unawamiss? Niende niwabebe wote niwalete huku wakuje kutembelea.
Ngoja. Hata yule tu uliniachia kama ananilinda, alisema aende akawalete wote, lakini nikamwambia wasipate tabu sana kwa nini atarudi tena. Amefika hapa mara tatu.
Lakini nataka watu wa kwenu wajue mahali huko. Ndio wakuje. Kuna watu walisema wanataka kuja kuona, lakini nataka watu wa kwenu wajue.
Sasa yale mapumziko ya muziki tuache kando. Ni heshima na roho na ndugu. Wakati ndugu wamekuleta katika sikukuu ili kusitokee mabadiliko, ni kufika tu kwa salimu kama bado ruhusa ni nzuri.
Wewe tukirudi pale utatoroka. Wewe ukirudi pale kwa street utatoroka, utuachilie.
Kwani wale nitakaowakuta ndio wanaoniona sasa ni
Mimi leo nimewaletea chakula. Kwa street amua mnakula. Mami, mimi nimesema niwatembelee na nilete chakula ndio ile. Na nitawa Si sasa hii iko sawa, hii sitasukuma sukuma. Wanakulanga kilo ngapi pa nini? What?
Wanakula 4 packets.
4 packets.
For lunch.
Hiyo ni 5. Ni kama 5 kgs. So hii unga moja itakuwa ni nini? Hii ni 5 kg, 5 kg. This around how many kgs are this? 50, 75 kgs. Hii itawasukuma sukuma na nitaongeza zingine. Mzee ni aje?
Poa.
Huyu pia ni mmoja wao? Wale tulitoa huko?
Mzee wa wazee.
Oh. Oh, mzee vipi?
Poa.
Maisha iko aje hapa?
Niko chonjo.
Huduma iko aje ile tunawapea kama wazee?
Poa.
Tunawachunga vizuri kama wazee.
Kabisa.
Huyu msanii anawaambia, msanii njoo hapa. Huyu msanii anatumbuiza.
Huyu wetu.
Anawatumbuiza. Watu wanakupenda? Wimbo mpya uko nao ni gani sasa?
Sema nautumia vizuri. Wimbo mpya ambao tuko nao ni karibu baba nyumbani kwetu.
Ongeza sauti tu.
Usiogope, tungali bachera. Tunakupenda, tunakulilia, tuna furaha.
Sasa tunga wimbo wangu wa kuwaleta nyinyi hapa. Imba wangu vile nimewaleta hapa. Wewe ni msanii unaweza piga mistari.
Hata hivyo umeniongezea imani kwamba nikienda kutunga hiyo wimbo wako na nikwambie rekodi ni kinanda ni kama kaseti ni tayari nitakuwa nimepata uwezo wa kutoa.
Wewe nitakurudisha studio uweze kuimba. Sister, asante. Naomba mniruhusu mimi nikimbie. Alafu Swale atakupatia namba. Alafu huyo atatumia hiyo request ya madawa tunanunua tutamletea. Nitakuja kuona tena.
Nikupe swali kidogo. Umekuja kunitumia niende kule alafu nirudi kwa ID yangu.
Nimekuja kukuona kwanza nione vile upo.
Nimeulizwa na mama ID.
Nasema hivi, Nimekuja kukuona kwanza leo.
kama uko hapa.
Nione vile unaendelea. Na nimefurahia nikikuona kwamba unalala vizuri na usanii bado upo.
Kweli nashukuru kwamba hivi nilivyo.
Hata hivi ndio ulikuwa umetuck in, una tuck in mpaka trouser.
Hivi nilivyo.
Hiyo sasa inamaanisha nini ukituck in hivyo socks trouser?
Kwamba wakati ule nikitumia ule ujuzi nikumbuke ili nisisahau.
Oh, hii inakusaidia usisahau.
Nisisahau.
Sawa mzee wangu, wewe rudi upumzike, nitawaletea nini?
Pale fulani tu. Sasa Utanichukua.
Nakuja next. Sikiza, nakuja next, nimekuja kukuona, naenda kukusanya wale watu, nikujie nao huku. Niwalete wakuje kusalimia. Hao machampe wote Unataka utoke hapa sasa urudi kwa street ukateseke tena?
Utanitoa hapa. Kule sasa wale wenzangu wakirudi wakinichukua ndio niende.
Sawa, kuna watu wa kwenu wamejitokeza, tutawaleta wakuje kuona.
Kuna wale sasa ambao wananijua.
Sawa mzee, kuna watu wa kwenu wameniambia niwalete wakuje kusalimia.
Lakini wanapenda ningekuwa pale kwa kuwa Pale pale.
Kwa street. Ulale nje mahali unanyeshewa.
Silali nje, nalala hapo juu hapo.
Hapo kwa kibanda hiyo umetengeneza makaratasi.
Ile nyumba ile pale Safaricom pale wanafanya hizo.
Street. Hapo nje hapo.
Eh, hapo tunajiweka.
Wewe utaenda kugonjeka huko sasa baridi.
Sikudanganya yake. Hata kama sasa ukiniambia nirudi, nitaenda nikuonesha na shughuliki hapa hali hapa. Ni kweli.
Madhe, sio uko sawa? So ambie huyo aache kusumbua tena arudi street.
Hapana, hapana.
So mu encourage mwambie street. Uone venye madhe amekaa vizuri hata wewe umenona. Last time ulikuwa umekonda.
Yaani nimekonda lakini naheshimu.
Eh? Eh.
Naheshimu.
Kama hujaridhika huwezi ridhika. So huyo tumsaidie aridhike.
Naheshimu hivi. Naheshimu hivi.
Unataka nikupeleke na nikurudishe?
Haya, tutarudi pamoja.
Tuende tukupeleke huko na tukurudishe. Sasa tutaenda weekend. Leo ni weekday.
Yaani ukiwa sasa tunaenda, unaenda naambia nipatie vile vipimo vyangu, alafu nirudi katika usingizi wetu.
Vipimo tena na usingizi.
Sio kwamba nitalala ama sitalala, lakini
Sawa, nitakupeleka. Nimekupromise.
Hawa ninaoishi nao, Hawa ninaoishi nao hawatakubali kwa kuwa watasema je, ni kifa, alafu waseme na wewe haupo na huyu yeye mwenye kusema hayupo.
Mzee wangu. Naona huyu ni kama tunafaa tumpeleke huko International Airport ile Mathari.
Ni kitu kina
Apande ndege. Wewe nitakupeleka upande ndege pale Mathari.
Ni kitu kinatokea.
Wewe vile naona nahitaji tukupeleke. Tumpangie program.
Mimi nakulilia hivi. Uniruhusu niende tu nikawaone watu wa macho hivi, nikwambie hawa ndio macho hivi nilivyo.
Sawa, nitakupeleka. Nimekuahidi weekend.
Asante.
Sasa mtu wangu.
Kabisa.
Sawa msanii, kumeanza kunyesha, acha mimi nikimbie. Sister.